Baada ya DiamondPlatnumz kuachia Anaanzaje, Harmonize amezua mjadala mrefu sana kupitia mtandao wa kijamii baada ya kujibu mashambulizi kwa kuachia Kilo Fresh Remix. Mwisho wa siku bana, mbanga zikani nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii kwenye kile ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize. Na spidi bana ya Harmonize kutoa mapiano imekuwa ni spidi kubwa kinoma noma, na hii pia ikamtofautisha kati yake yeye pamoja na DiamondPlatnumz ukimhusisha mtu mzima Alikiba. Na stories zimekuwa ni mingi sana kupitia mtandao wa kijamii kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa, baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Harmonize bado anaendelea kushikilia bango la mapiano, na matusi yamekuwa ni mengi sana kwa upande wa mitandao ya kijamii kuhusiana na hii issue bana, kwa washikaji wa kibongobongo kuendelea kushikilia bango kwenye mziki wa mapiano. Mpaka hivi sasa Harmonize anajiita teacher kwenye mziki huu wa mapiano. Sasa sijajua bana mshikaji alikuwa anafundisha kina nani kwenye kile ambacho anakuwa anakifanya, si ndio? Lakini kubwa zaidi ni pale ambapo spidi ya Harmonize imekuwa ni kubwa sana kwenye mziki wa mapiano, lakini mwisho wa siku spidi yake imekuwa ni kubwa na inampa mafanikio makubwa sana, kwa sababu ngoma zake zile ambazo anakuwa anazitoa zinakuwa ni ngoma ambazo zinapenya kinoma noma, si ndio? Na mwisho wa siku bana, leo alikuwa ameannounce kuhusiana na Kilo Fresh, na Kilo Fresh bana imetoka leo, na muda huu hapa ngoma ishatoka kupitia mitandao mbalimbali ama kupitia platform mbalimbali, digital platform mbalimbali ambazo zipo, ngoma hii utaikuta, si ndio? Mbanga ni nyingi sana mjini, na mwisho wa siku pia bali tuna Harmonize bana kufananishwa sana mtu mzima DiamondPlatnumz. Kuna issue ambayo mtu mzima Harmonize aliandika kupitia kurasa wake wa Instagram, mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma, na hii ilikuwa kama ni story fulani hivi. So ngoja nikusogezee kile ambacho aliandika mtu mzima Harmonize. Alisema kwamba ilianza kama ndoto ikawa wazo kufungua record label, lengo la kujisimamia mwenyewe na kazi zangu za muziki, lakini upendo mlioonyesha ulinipa nguvu ya kushika wengine mikono. Kwa pamoja tuzikimbilie ndoto zetu, hasa sisi vijana kwa wa kimaskini. Licha kwamba sikuwa na hela za kumfanya msanii akawa maarufu, lakini niliamini sana kupitia upendo wenu ambao unazidi pesa zote duniani. Ndio silaha pekee ilinipa nguvu na kusema palipo wengi basi kuna Mungu. Today we are here, ninawashukuru na kuwakumbusha huu ni mwanzo. Endeleeni kuzisapoti record label zote Tanzania, maana zinatengeneza ajira kwa vijana. Haya sasa sisi tunaotokea mtaani, sapoti Tanzania music, si ndio? Musician kwa faida ya taifa. Konde Gang for you, Konde Gang for everybody. Bana, hii ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize kupitia kurasa yake ya Instagram, na watu wakawa wamesema kwamba pale chini, baada ya kusema kwamba jamaa kwamba ameomba Tanzania kwamba endelee kusupport record label zote, ni kwamba alikuwa amemaanisha mpaka amehitaji Wasafi. Bana, andika comment yako pia kile ambacho utakuwa umekisikiliza pia na kutazama kupitia KIM Media, itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Hii ni Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, usha subscribe mchongo shagu salama kengele hapo chini kwa ku turn on notification ili uweze kuwa kwanza kabisa kutazama mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanatokea kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. State of exclusive story zote zinapatikana hapa kupitia KIM Media. So kaa karibu kabisa hiki ambacho kitakuwa kinafanyika, alafu itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Call me Otman Rogers, Buton OG, babake na Irene kabisa. Nifuate kupitia Instagram right now kupitia Otman Rogers, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, pia utakuwa umetisha kinoma noma, si ndio? Asante kwa time yako nzuri sana ya kipekee kupitia KIM Media. Nikuache pia na hiki kusema kwamba hilo chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea story zote kali. So ni wewe tu mwenyewe ku make decision kusema kwamba je, nitaendelea kusikiliza ama nitaendelea kutazama kile ambacho kikali kinoma noma na kinafanya niendelee kuenjoy.